DAP-K party leader Eugene Wamalwa has dismissed reports claiming that opposition leaders are in talks with President William Ruto to join the government. Wamalwa described the allegations as false and misleading, saying they are meant to confuse opposition supporters. He reaffirmed that the opposition remains united and is focused on taking over leadership in the 2027 general elections.
Riggy G akatuuliza, "Hey, nasikia nyinyi wawili mnatafutwa na Kasongo," na akatuambia mkiitwa msisahau kuniita. Riggy G, nataka nikwambie ya kwamba tukiitwa, mimi na Kalonzo tutaambia Kasongo, huyo kuzo wetu Riggy G ndio spokesman wetu. Kama unatafuta Wamalwa, kama unatafuta Kalonzo, wewe enda kule Wamunyoro, tafuta Riggy G uzungumze na yeye.
Speaking during the funeral of Terry Kariuki, the late J.M. Kariuki's widow, at Kanyamwe Farm in Gilgil, Nakuru County, opposition leaders emphasized that Kenya needs significant reforms in governance to improve the lives of its citizens.
Kuna mambo ya historical injustice in this country na kuna pia mambo ya reparations. Kwa hivyo hatuwezi kuendelea na nchi ambayo historia yake ni ngumu, na lazima hiyo ngumu historia lazima ichambuliwe, lazima tuiangalie na tufanye marekebisho.
They also rejected claims from government officials suggesting that opposition leaders are driven by personal ambition, insisting instead that their collaboration is aimed at offering Kenyans alternative leadership come 2027.
Nimeona huyu Kasongo jana akilia akisema ya kwamba ati kuna wanaume watano wanakutana ati kugawa serikali. Huyu Kasongo hana habari, amechanganyikiwa. Unajua tangu alienda pale Kisumu, pale Bondo kulia machozi ya uongo akisema atanalia mambo ya Raila. Kalonzo akaenda pale, Mama Ida na wote familia wakasema wanatambua Kalonzo. Huyu Kasongo amechanganyikiwa.
The leaders further alleged that the government has become increasingly uneasy following the warm reception accorded to Wiper Party leader Kalonzo Musyoka during his recent visit to Bondo, the hometown of the late former Prime Minister Raila Odinga.
Hao wanaume watano wanakutana na mama moja, hakuna serikali wanagawa, wanapanga vile utaenda nyumbani. Hiyo ndio kazi iko mbele, na hakuna mtu nagawa serikali. Tumeambiwa na watu ya Kenya, kazi yetu ya kwanza ni kupeleka Kasongo nyumbani. Mambo ya serikali tutaongea baadaye.
Reporting for Tandao News Outlook at 1, I'm Felix Wanjala.